Hello mtazamaji wa PDK Generation na karibu kwenye mfululizo wa makala zetu zinazohusu masuala mbalimbali katika sekta ya afya. Kwa siku ya leo tumeandaa makala ambayo inahusu dawa nzuri ya kutibu UTI. UTI ama ni kwa jina la Kiingereza ni urinary tract infection. Urinary tract infection ambayo kwa kifupi chake ndo UTI, lakini watu wengi wamezoea kuita UTI, na wengi wamekuwa wakiuliza maswali kadha wa kadha kwamba ni dawa gani nzuri ya kutibu na kuweza kumaliza kabisa tatizo la UTI. Kwa hivyo kwa siku ya leo tumeandaa makala hii ambapo inakwenda kujibu swali hili ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi kuhusu ni dawa gani ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kutibu tatizo hili la urinary tract infection kwa maana ya UTI. Kwa hivyo ni kuombe mtazamaji wetu ufuatane nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu sasa kwamba ni dawa gani ambayo ni nzuri kwa ajili ya kumaliza kabisa tatizo la UTI. Kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji wetu, naomba usubscribe kwenye channel yetu hii. Kwa chini hapo kuna sehemu pameandikwa subscribe, hit hiyo sehemu, bonyeza hiyo sehemu yenye subscribe na utakuwa umejiunga kwenye channel yetu hii. Lakini pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele kwa pembeni ili uwe wa kwanza kuwa notified, kufahamishwa pale ambapo tunaweka makala zetu hizi kwenye channel hii ya PDK Generation. Naam, sasa kabla hatujafika kwenye dawa nzuri kwa ajili ya kutibu ama kumaliza kabisa tatizo la UTI, ni vizuri tukajiuliza japo kwa uchache tu UTI ni nini? UTI maana yake ni maambukizi yanayotokana na bakteria na haya hutokea kwenye mfumo wa mkojo. Maambukizi haya ni ya bakteria na husababishwa na bakteria wa aina kadha wa kadha. Lakini kwa miongozo yetu ya Tanzania na kwa utafiti ambao umefanyika mpaka sasa, aina za bakteria ambao wanasababisha ugonjwa huu ni kama nne ni aina nne, sorry. Kuna E. coli, Klebsiella pneumoniae, Proteus species pamoja na Staphylococcus aureus ambao wengi wamezoea kuwaita kama Staphs tu kwa kawaida. Kwa hivyo hii ni aina ya bakteria ambao wanaweza wakasababisha ugonjwa huu wa UTI kwa Tanzania, urinary tract infection. Kwa hiyo ni maambukizi kwenye mfumo wa mkojo. Alright, tunaposema mfumo wa mkojo tunamaanisha ni mfumo ambao unakuwa na figo, unakuwa na ureta, unakuwa na kibofu cha mkojo pamoja na urethra kama inavyoonekana hapa. Unakuwa na figo ambazo zinahusika na shughuli mbalimbali ikiwemo kuchuja mkojo. Alafu mkojo ukishachujwa unashushwa kupitia hizi ureta, unakuja kuhifadhiwa kwenye kibofu cha mkojo. Alafu sorry, kibofu cha mkojo kikijaa ndipo sasa mkojo huu huweza kutoka kupitia urethra. Kwa huu ndio mfumo wa mkojo ambao unaathirika na urinary tract infection. Dalili za UTI ni zipi? Dalili ziko nyingi, lakini kwa madhumuni ya makala hii tutapitia chache tu, kwa sababu lengo ni kwenda kufahamu sasa dawa gani ambayo ni nzuri ya kumaliza kabisa tatizo hili la UTI, lakini hatuwezi kurukia tu kwenye dawa kabla ya kufahamu UTI ni nini. Kwa ufupi, dalili za UTI ni pamoja na kupata maumivu wakati wa kukojoa, uwepo wa seli nyeupe za damu, white blood cells, kwenye mkojo, joto la mwili kupanda kufikia nyuzi joto 38 za centigrade au zaidi, uwepo wa damu kwenye mkojo, na wakati mwingine huweza kusababisha kuwa na dalili ya kutapika. Okay, magonjwa yenye baadhi ya dalili kama za UTI Unajua hii UTI inakuwa inaingiliana baadhi ya dalili na magonjwa kadha wa kadha. Kwa magonjwa haya ni kama gonorrhea, syphilis, typhoid na kadhalika. Magonjwa kama haya ya kisonono, typhoid na vitu vya namna hiyo vinakuwa na baadhi ya dalili ambazo zinafanana na dalili za ugonjwa huu wa UTI. Ndiyo maana ni muhimu kupima kwanza ili kujua kama ni UTI au ni kitu kingine kinakusumbua kabla ya kupatiwa matibabu. Lakini pamoja na hayo tutakwenda kuangalia ni dawa gani sasa ya kumaliza kabisa hili tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua walio wengi. Sasa tunakuja kwenye suala letu ambalo ni dawa nzuri sasa ya UTI ni ipi? Ili kuweza kujua dawa nzuri ya UTI ni ipi, kuna haja ya kufahamu kwanza aina ya UTI, ni complicated au ni uncomplicated. Na kwenye hizo dalili ambazo nimezisema hapo nyuma, UTI imegawanyika pia, kuna complicated, kuna uncomplicated, lakini pia kuna infection kwa sehemu za juu za mfumo wa mkojo, na kuna infection ambayo inatokea kwa sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo. Kwa hivyo huwa zimegawanyika maeneo hayo, lakini sio lengo letu kwa sasa. Kwa hiyo lakini kabla ya kujua ni dawa gani ambayo itakuwa nzuri kwa huyu mgonjwa, kwa hiyo ni lazima na ni muhimu sana kujua kwanza aina gani ya UTI, ni complicated au uncomplicated. Lakini pia ni muhimu sana kujua aina ya mgonjwa na historia yake, kwa maana ya umri, kama jinsi yake ni wa kike wa kiume, ameolewa au hajaolewa. Lakini pia ni muhimu kufahamu kama mgonjwa huyu ana umri gani, ni mzee au ni mtoto, na kama ni mwanamke basi je, ni mjamzito au sio mjamzito, ili uweze kufahamu kwamba dawa nzuri kwa ajili ya huyu mtu ni dawa gani. Lakini pia lazima ufahamu kama huyu mtu ana allergy na allergy au mzio na dawa au kundi fulani la dawa, ili uweze kuchagua kutokumpa dawa ambayo iko kwenye kundi ambalo inaweza kumletea hiyo shida, kwa sababu akishakuwa na allergy inabidi atafutiwe dawa nyingine. Kwa hiyo hizi ndo hatua za awali za kuelekea kwenye ile dawa nzuri kwa ajili ya kutibu UTI. Sasa kwa mujibu wa miongozo ya Tanzania, kwa mujibu wa miongozo ya Tanzania na kwa specifically mahususi ni kwamba mwongozo ambao nimeuzingatia hapa ni Standard Treatment Guideline, mwongozo wa matibabu wa Tanzania mwaka 2021. Zipo dawa nyingi ambazo zimeorodheshwa kwa ajili ya kutibu tatizo hili la UTI. Na dawa hizo ni kama paracetamol, nitrofurantoin, amoxiclav, ciprofloxacin, ceftriaxone, gentamicin, ceftriaxone plus sulbactam. Hizi zimeunganishwa ni fixed dose combination. Alafu kuna piperacillin plus tazobactam na yenyewe ni fixed dose, ni dawa ambazo zimeunganishwa tayari na meropenem. Lakini pia amoxiclav ni dawa ambayo imeunganishwa, ina amoxicillin pamoja na clavulanic acid. Kwa hivyo nimejaribu kurahisisha tu haya majina kwa jinsi ambavyo watu wengi mnazifahamu huko mitaani. Kwa hivyo hizi dawa zote zinatumika kutibu UTI. Hii ya kwanza paracetamol ni kwa ajili ya homa, kwa sababu tunasema moja ya dalili za UTI ni kwamba joto la mwili linapanda. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kutibu joto lile la mwili ambalo linakuwa limepanda. Lakini hizi nyingine ambazo zimebaki zote ni antibiotics kwa ajili sasa ya kushughulika na wale bakteria ambao wanasababisha ugonjwa huu wa UTI. Okay, sasa katika hiyo orodha, ili kujua ipi ni nzuri ya kumaliza kabisa tatizo kuliko nyingine, endelea kufuatana nami mpaka mwisho wa makala hii. Kwa tunasema kwamba dawa ipi sasa kati ya hizi ambayo itafaa? Dawa ipi ambayo itafaa? Kwa wale ambao wako kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, tayari wanakuwa na hii miongozo na kuna namna ya kuangalia mpaka kujua kwamba dawa ipi ambayo itakuwa nzuri zaidi na kwa mgonjwa yupi. Kwa mfano Amoxiclav, wengi wameizoea kwa hilo jina la Amoxiclav au Clavam, au wengine wameizoea kwa jina lile la zamani la Augmentin, wengine wamezoea namna hiyo, au Sportclav. Ziko brand nyingi, hizo zote ni brand names, lakini dawa iliyoko mle ndani ni amoxicillin pamoja na clavulanic acid. Okay, tumeshasema labda tunaona huyu ni tutampa Amoxiclav. Amoxiclav ziko za namna nyingi. Je, tutampa ipi? Tutampa ipi kwa maana ya yenye form ya aina gani? Kwa sababu kuna Amoxiclav vidonge, kuna Amoxiclav ya maji, kuna Amoxiclav pia ambayo ni sindano ya kuchoma. Msikilizaji wangu, unaweza kuona jinsi ambavyo haya mambo yanakwenda. Kwa hiyo ili kuweza kuamua hivyo, lazima ujue vile vitu ambavyo nimevisema mwanzo, kwamba lazima ujue mtu ana UTI ipi, lazima pia ujue huyu mtu ana umri gani, ni wa jinsia gani. Kwa mfano kama ni mtoto mdogo, tunapendelea sana ataenda kwenye hii ya maji, na kama UTI yake sio complicated atatumia tu Amoxiclav ya maji kama Amoxiclav ndio inamfaa. Lakini pamoja na hilo tutaangalia pia, je, huyu mtu ana allergy? Anapewaje? Na hii Amoxiclav ni nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu hawa anajua tu hiyo brand name, lakini Amoxiclav ni amoxicillin pamoja na clavulanic acid. Je, akija mtu ambaye ana allergy na dawa jamii ya penicillin, hii dawa itamfaa? Hata kama umeshaona kila kitu inakuwa sawa na hii ndo ambayo ni best kwake, je, kama ana allergy utaendelea kumpatia hiyo hiyo? Hapana. Ndo maana kuna miongozo ya nini cha kufanya inapotokea hali kama hiyo. Sasa katika ile listi pana dawa nyingi, lakini nilikuwa najaribu kukuonyesha kwa mfano namna ya kuchagua. Sasa umeshaona kama Amoxiclav ndo inafaa, kwa unaangalia factor nyingine za mgonjwa, alafu unajaribu kuangalia ni Amoxiclav ipi ambayo itakuwa inamfaa zaidi kulingana na ni mgonjwa aina gani, ni UTI aina gani, labda ni mgonjwa na ni mjamzito au sio mjamzito na vitu vya namna hiyo, pamoja na allergy ambayo nimeitaja hapo. Kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji wetu wa PDK Generation, naomba usubscribe kwenye channel hii, lakini unaweza kushare content hizi na ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata elimu hii na mwisho wa siku waweze kufahamu sasa ni dawa ipi ambayo ni nzuri na inakwenda kumaliza kabisa tatizo la UTI. Naam, sasa kwa mfano tumesha kwenda tumefika mwisho, tumeona huyu mgonjwa kwa jinsi ambavyo tumemwassess anafaa apewe penicillin, hiyo Amoxiclav. Lakini mgonjwa ametuonyesha wa kidaftari chake au taarifa zake, au kama ana kadi au kama kuna taarifa kwenye mfumo wa kielektroniki za huyu mgonjwa zinasema kwamba huyu mgonjwa ni yuko allergic to penicillin. Naona sehemu hii jaribu kuchukua mahala fulani, manake huyu mgonjwa yuko allergic to penicillin. Sasa mara nyingi haya mambo watu wanayachukulia kirahisi rahisi, lakini ni muhimu sana kwa sababu mtu anaweza akapata reaction na akapoteza kabisa maisha kwa sababu tu ya haikujulikana kama Amoxiclav ni na yenyewe ni dawa ni kundi hili la penicillin, kwa sababu ina amoxicillin mle ndani ambalo ni jamii hiyo hiyo. Kwa hapa kwa sababu amesema huyu mgonjwa yuko allergic to penicillin, sasa unaanza kujiuliza, je, dawa ya jamii hii itamfaa huyu mgonjwa? Kama ni Amoxiclav mlikuwa mmeamua na mmekuja kuona kwamba ana allergy hii na penicillin, hiyo dawa haitamfaa tena. Kwa hiyo inabidi kurudi kwenye mwongozo na kuangalia katika zile dawa zote ambazo nimetaja, miongozo inasema nini kifanyike. Kwa sasa hapa ndio wataalamu wa afya kwa pamoja wanatakiwa washirikiane kwa ajili ya kuamua sasa nini kifanyike. Kwa hiyo mfamasia kwa sababu yeye ni mtaalamu zaidi eneo hili la dawa, atashauri kwamba hapa kwa sababu mgonjwa yuko hivi na hivi na hivi, Nafikiri dawa hii ndio itakayomfaa zaidi. Lakini anaweza kashauri hivyo, lakini baadaye daktari akasema, lakini kutokana na historia ambayo tumeiangalia, huyu mgonjwa alishatumia let's say pale kuna nitrofurantoin, labda alishatumia nitrofurantoin zaidi ya mara 3 4 na inagoma, hii UTI haiishi, na tulisha confirm ni UTI, lakini ameshatumia nitrofurantoin, UTI haiishi, alishatumia zaidi ya mara 3 mara 4, na ndio kinachotokea kwenye jamii yetu. Sasa kitakachofanyika hapo ni nini? Atahusishwa tena mtaalamu mwingine, mtaalamu wa maabara. Mtaalamu wa maabara ataulizwa maoni yake na yeye, lakini anaweza kaambiwa sasa, hebu tusaidie culture and sensitivity test, kwa sababu sasa imeshaonekana hili tatizo ni kubwa na huyu mgonjwa ameshatumia, ana allergy na hiyo penicillin, lakini pia dawa zingine kama hiyo nitrofurantoin alishatumia lakini hazikumsaidia na alitumia vizuri, kwa sababu kuna kutumia na kuna kutumia vizuri. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika mwisho sasa ni culture and sensitivity test. Kwa maana ya nini? Wale wadudu bakteria wale wanaoteshwa kwenye media fulani, ni kazi za kimaabara hizi, wanaoteshwa alafu wanawekewa vidonge vya aina tofauti tofauti, antibiotics za aina tofauti tofauti. Alafu wataalam hawa wa maabara sasa wataangalia kwamba wale wadudu walishindwa kukua kwenye sehemu ambayo ina kidonge cha aina gani. Kwa hiyo hiyo itamaanisha kwamba kile kidonge ndio chenye uwezo wa kuua wale wadudu ambao au bakteria ambao wako kwenye mwili wa huyu mgonjwa. Na atachukulia sample kama ni wataalamu wa maabara wenyewe wanafahamu, atachukua sample kama ni mkojo ama ni damu kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo culture and sensitivity test. Alafu yale majibu sasa, dawa ambayo itakayokuwa imeonekana hii ndio inamfaa huyu, ndio ambayo ataandikiwa huyu mgonjwa. Ukizingatia kwamba fakta nyingine kama za allergy na nini zimeshaondolewa. Alright, kwa hiyo mpaka hapo ndugu mtazamaji wa PDK Generation, tunasema sasa huwezi kusema dawa ipi ni nzuri bila kuwa na historia ya mgonjwa, na majibu ya vipimo inategemea na mambo kadha wa kadha kama ambavyo tumeshazungumza. Kwa mfano, takupa mfano tu mrahisi hapa. Kwa mfano, dawa ya nitrofurantoin haifai kwa watoto wenye tatizo la glucose 6 phosphate deficiency au porphyria. Haya ni matatizo kwenye mfumo wa damu, especially kwenye seli hizi nyekundu za damu. Kwa hivyo kwa mtoto mwenye hili tatizo kwa mfano, na tayari inajulikana ana hilo tatizo kitaalam na kwa wataalamu wa dawa, ndio maana tunasema wataalamu wa dawa ni muhimu sana wakawa kwenye na sasa hivi uzuri ni kwamba wameanza kuingia kwenye jopo hili la matibabu kwa ajili ya wagonjwa. Tuna tayari kuna clinical pharmacist ambao wanahusika moja kwa moja kwenye timu za matibabu za wagonjwa, na wataalamu wanazidi kuongezeka. Kwa tunavyozidi kukua, angalau jamii itazidi kupata matibabu ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hivyo tunasema huyu mgonjwa akipewa, mwenye hili tatizo akapewa hii dawa ya nitrofurantoin atapata kitu gani? Kitakachotokea ni kwamba atapata tatizo la hemolytic anemia. Kuna uwezekano mkubwa wa huyu mtoto kupata tatizo la hemolytic anemia. Atapata anemia ambayo ni upungufu wa damu, ni seli zile zinaanza kusagana. Anemia ziko za namna nyingi, lakini hii ambayo itasababishwa na kutumia na mtu mwenye hili tatizo la porphyria kutumia dawa ya nitrofurantoin ni kwamba atapata hemolytic anemia ambayo inaweza ikampelekea kwenye complication nyingine kubwa sana, na wakati fulani inaweza kusababisha hata kifo kwa sababu tu ya kutokuwa waangalifu kwenye matumizi ya hizi baadhi ya dawa, kwa sababu kuna mtu anaweza kapiga simu, bwana, dawa nzuri ya UTI ni nini? Alafu kwa sababu ampigia mwenzake labda ambaye aliwahi kutumia, akamwambia bwana, mimi nilitumiaga nitrofurantoin, ile ni nzuri sana, nikunywa kwa siku 5 tu au siku 7 ili maliza kabisa tatizo. Sasa na yeye anachukua anakwenda kutumia, au anachukua anampelekea mtoto wake. Haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu binadamu tunatofautiana, tunafanana vitu fulani fulani vingi, lakini jinsi miili yetu ilivyotengenezeka tuko tofauti, especially kwenye hivi vitu vidogo vidogo kama enzymes hizi na vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo ni vizuri sana kutokupitia shortcut. Ni vizuri kwenda hospitali kuangaliwa na wataalamu wote, kuanzia madaktari, wataalamu wa maabara, manesi na wafamasia ambao ndio wataalamu wa dawa kwa ajili ya sasa kuangalia dawa ipi itafaa kulingana na aina ya mgonjwa. Naam, sasa culture and sensitivity kama ambavyo nimeshasema, hii ni testi muhimu sana na hii mara nyingi inafanyika pale ambapo options zimekwisha. Inawezekana pia kila dawa ambayo iko kwenye mwongozo imeshindikana kwa sababu tumeshapata resistance, na sasa hivi tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mara nyingi dawa zote zikishafeli sasa inabidi zichukuliwe hata zile ambazo haziko kwenye mwongozo wa kutibu tatizo hilo, lakini zenyewe ni antibiotic, inajulikana zinaua bakteria. Kwa hivyo culture and sensitivity maana yake ni ile testi ambayo inafanyika ili sasa kuweza kujua vile vijidudu vinaweza kuuliwa kirahisi na dawa ya aina gani au antibiotiki ya aina gani. Inaweza ikawa ni miongoni mwa zile ambazo zimeorodheshwa kutibu ile tatizo, au inaweza ikawa nje, lakini so long as ni antibiotic wataalamu wanajua namna ya kufanya ili kuweza kuua wale wadudu wanaosababisha ugonjwa huu pamoja na magonjwa mengine. Hii ni kidogo ni gharama, lakini ni itakuokolea vitu vingine vingi, kwa sababu unaweza ukarudia kutumia dawa zile zile kila mwaka, kila msimu na huponi. Lakini ukifanya culture and sensitivity, maana yake ni kwamba unajua kwa hakika kwamba hizi nikienda kuzitumia inavyotakikana, uwezekano wa kupona ni mkubwa zaidi. Kama nilivyokwisha kusema, usugu wa vimelea dhidi ya dawa unazidi kuwa mkubwa kwa sababu ya watu kutokupenda kuzingatia utaratibu. Dawa umeelekezwa umeze kwa siku 7, lakini unameza siku 3, unajiona uko sawa, unaacha. Hiyo inatoa nafasi kwa vile vimelea vya magonjwa kuweza kujibadilisha badilisha na kutokuwa na uwezekano wa kuathiriwa tena na zile dawa ambazo mwanzo zilikuwa zinatibu vizuri. Lakini hii ya kujimezea dawa kiholela na kuuliza mtu mwenzio tu kwamba dawa ipi ni nzuri, alafu yeye anakutajia aliyopewa yeye na wewe unahisi kwako itakuwa vile, kumbe inawezekana kabisa hata sio UTI unayoumwa, labda ni magonjwa mengine kama nilivyosema pale mwanzo, lakini unaenda kutumia dawa ambazo usingezihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo matatizo kama haya ndio yanakuja kuleta usugu wa vimelea dhidi ya dawa, ama kwa jina la Kiingereza antimicrobial resistance. Na hili tatizo linaongezeka sana duniani na kwa Tanzania pia tayari lipo na tafiti zimeshafanyika za kutosha. Inaonekana hili tatizo linaendelea kukua siku hadi siku. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu wasikilizaji na watazamaji wa PDK Generation kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto ambazo wengi wanaziogopa kwenda hospitali, lakini ni vizuri kwenda ili kuweza kupunguza baadhi ya haya matatizo ambayo yanakuja kutokea kutokana na matumizi holela ya dawa, especially hizi dawa za kuulia vimelea vya magonjwa. Kwa hivyo tuache kutumia dawa kiholela na tuwe tunaenda sehemu stahiki ya kutolea huduma za afya na kuhudumiwa na wataalamu sahihi. Inaweza ikawa ni private, inaweza ikawa ni public, unaweza ukaenda hospitali ya serikali au ukaenda hospitali ya binafsi au ukaenda kwenye maabara ya serikali, maabara ya binafsi, ukaenda kwenye pharmacy ya serikali, pharmacy ya binafsi, ukaenda kwenye duka la dawa muhimu. Lakini kote huko lazima uhakikishe unaonana na wataalamu sahihi, na wataalam pia basi tuhusike kwenye kushauri vile ambavyo inatakikana katika sehemu zote zote, zote za kazi. Kwa hivyo wananchi na watazamaji kwa ujumla tujaribu kufuata utaratibu ambao tumewekewa na wataalam kwa ajili ya kushughulika na matatizo yetu ya kiafya. Tusipende sana kupita kwenye shortcut. Kwa hivyo tunasema usugu wa vimelea dhidi ya dawa ukishatokea sasa, gharama za matibabu huwa ghali maradufu, na unaweza ukafika kwenye kitu ambacho wataalamu au wazungu wanaita catastrophic health spending.
Kuna kiasi ambacho ni cha wastani cha mtu kutumia kwenye matibabu, kwenye masuala ya matibabu. Inapozidi hapo tunasema hiyo sasa ni catastrophic health spending, na matibabu huchukua muda zaidi, jambo ambalo humgharimu mgonjwa na jamii nzima. Sababu unavyoingia kwenye hii catastrophic health spending, manake vile vitu vingine ambavyo ilibidi pesa itumike kwa ajili ya kugharamia, kama ni kupeleka watoto shule, kama ni kujenga nyumba, kama ni kufanya vitu vingine vyote vile tu, unajikuta unaihamishia kwenye matibabu. Kwa sababu ya nini? Antimicrobial resistance. Ndugu mtazamaji, labda kuweka hili in reality ni kwamba dawa ya kawaida ambayo ilikuwa inaweza kutibu UTI kabla ya haya mambo ya antimicrobial resistance kuanza kutokea, ulikuwa uwezi, sio zaidi ya 10,000, huwezi kutoa zaidi ya 10,000, nyingine zilikuwa ni 5,000 tu. Lakini kutokana na matumizi ya hizi antibiotiki kiholela, zile dawa sasa hivi mara nyingi kwa wagonjwa wengi hazitibu tena, na hata ukiangalia miongozo inabadilika siku baada ya siku kulingana na tafiti ambazo zimefanywa. Sasa na kwenye ile orodha ambayo nimeweka ya dawa, kuna dawa kwa mfano meropenem pale nimeweka meropenem. Hiyo meropenem sasa utatoka kwenye kutumia dawa ambayo ulikuwa unaweza kuinunua ile dawa, kuinunua peke yake ukiondoa gharama zingine, kati ya 5,000 mpaka 10,000 kabla ya antimicrobial resistance, kabla ya huu usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Lakini ikishatokea hivyo ukaenda mpaka ile option ya mwisho, dawa kama meropenem, mtazamaji wetu, ina bei yake inachezea kwenye, inategemea na strength, ziko za nguvu tofauti tofauti. Kuna ya 500 miligram, kuna ya miligramu 1000 ambayo ni gramu 1. Sasa unaweza ukajikuta gharama ya ile dozi ya kutumia meropenem inaweza ikafika kwenye 500,000, wakati gharama kusingekuwa na hiki kitu kinachoitwa usugu wa vimelea dhidi ya dawa, gharama ingeweza ya dawa peke yake haitazidi 10,000. Kutoka 10,000 mpaka kwenye 500,000, na hapo tunazungumzia dawa peke yake. Ni gharama kubwa kubwa sana, na kuna watu wengi wanakata tamaa hapo, anaishia hapo, anarudi nyumbani na inazidi kuwa complicated, anazidi kupata matatizo mengine makubwa zaidi, kwa sababu usipotibu hili tatizo, baada ya muda likiwa sugu linasababisha matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ndiyo maana moja ya vitu ambavyo tunasisitiza sana kwenye channel hii ya PDK Generation ni kwamba tupunguze matumizi ya dawa kiholela, tupunguze pale ambapo tunatumia dawa bila kuwa na ulazima wa dawa. Kuna mazingira mengine ambayo sio lazima mtu kutumia dawa. Kwa hivyo huo ni mfano tu na nimeutolea kwenye gharama za dawa peke yake. Bado kuna gharama za kulazwa, kuna gharama ambazo utaziingia kwa sababu hutaenda kazini, kwa sababu umelazwa na vitu kama hivyo. Yaani kuna gharama nyingi. Kwa hiyo tujaribu kuwaelimisha wenzetu na sisi wenyewe tusiwe tunatumia dawa kiholela. Dawa ni sumu isipotumika inavyopaswa na huweza kwenda kusababisha matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hivyo mpaka hapo, ndugu mtazamaji wetu, umeshaona kama sasa lile swali letu ambalo tumesema tutalijibu la ni dawa ipi ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kutibu UTI, jibu lake hatuwezi kulipata hapa kwenye kipindi mpaka tuwe na mgonjwa tumfahamu vizuri, tufahamu maelezo yake, ifanyike diagnosis kuanzia, kwa sababu katika diagnosis waanze na hizo preliminary diagnosis kuangalia ni ugonjwa gani ambao wanauhisi, alafu atakwenda kwenye differential kwamba magonjwa mengine ambayo yanafanana fanana na hilo, kama ni PID, kama ni huo mchanganyiko wa gonorrhea na vitu kama hivyo. Lakini baada ya pale hata wakisha confirm, waki rule out wakazi hizo zingine, hizo gonorrhea na nini zikawa sio, ikawa ni UTI. Lakini pia tutaangalia mgonjwa kwanza, ni mgonjwa aina gani, ana umri gani, ni mjamzito au sio mjamzito, ana allergy na dawa gani. Kwa hiyo bila kujua vyote hivyo, hakuna mtu ambaye anaweza kusema dawa ipi ni nzuri kwa ajili ya kumaliza tatizo la UTI. Kwa hiyo majibu ya swali letu yanapatikana endapo tu tumeshafanya hayo yote ambayo nimesema na tuna mgonjwa tunamfahamu.
Hakuna dawa ambayo ni nzuri kwa ajili ya ugonjwa fulani kwa kila mtu, hapana. Ipo miongozo inaelekeza tunaanza hivi, tunaanza hivi, tunaanza hivi, lakini ili uweze kujua dawa ipi ni nzuri kwa ajili ya mtu fulani, lazima huyo mtu afahamike historia yake, afahamike umri, jinsia, kama anatumia dawa nyingine, factors nyingi, factors nyingi sana. Aende maabara, apimwe, ndio tuweze kusema kwa hakika sasa wewe dawa ambayo itakwenda kukusaidia ni hii. Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri mpaka hapo utakuwa umepata majibu ya swali letu, na nakushukuru sana kwa kunisikiliza na kukumbusha tu kwamba usubscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia uweze kushare ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki kwa kupitia mitandao yako ya social media na pengine popote pale ambapo unaweza kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki ili waweze kuelewa zaidi kuhusu ugonjwa huu wa UTI pamoja na dawa ambayo ni nzuri kwa ajili ya kutibu tatizo hili. Tafadhali sana usisahau kusubscribe na tukutane tena kwenye makala ijayo.